Salamu alaikum na karibu kwenye kipindi chetu cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tukiangazia hadithi fupi, Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Kwa sasa tunaangazia swali la Mzimu wa Kipwerere. Swali ni la insha. Swali letu, jadili matumizi ya kinaya kama yanavyojitokeza katika hadithi Mzimu wa Kipwerere. Namna ambavyo kinaya kinajitokeza katika hadithi ya Mzimu wa Kipwerere. Kwanza ni kinaya kuwa uwe rajili au shakii hukudhubutu kupita peke yako kwenye Mzimu wa Kipwerere. Maana ya neno rajili ni mwanaume na shakii ni mtu jasiri. Kwa hivyo uwe mwanaume au uwe jasiri, tunajuzwa kuwa hukudhubutu kupita peke yako kwenye Mzimu wa Kipwerere. Kwa hivyo tunaweza kusema kuwa hicho ni kinaya. Pili, wanawake kuchukua vyombo na kudai kuwa wanaenda kumchotea maji shetani wa msituni, ili hali wanatumika kusambaza mizigo, ambapo pia tunajua kuwa hii mizigo ni dawa za kulevya. Ni kinaya kwa Bishoo kumwambia mmewe kuwa anaenda kwa jirani kumjulia hali mtoto wake mgonjwa, ili hali anajiunga na Salihina kwenye Mzimu wa Kipwerere. Madai kuwa kwenye Mzimu wa Kipwerere kunaishi mashetani, ili hali waliokuwa kwenye ule mzimu ni wanakijiji kama vile Salihina na wengine. Hicho ni kinaya. Ni kinaya kwa Salihina kusimamia maadili ya vijana, ili hali mwenyewe hazingatii maadili haya. Kwa mfano, anahusika katika uvutaji vileo na mambo mengine ambayo yanaonyesha kuwa anakiuka maadili. Katika kijiji hiki tunajuzwa kuwa kuvuta kilio chochote aina ya tubaku kulikuwa marufuku na kungeweza kugharimu hata maisha ya mtu, ili hali tunajuzwa pia mji huu wa watawa uliongoza kwa uingizaji, usambazaji na hata utumiaji wa vileo na dawa za kulevya. Kwa hivyo hicho ni kinaya. Pia ni kinaya kuwa badala ya msimulizi kuwa katika wimbi la woga anapopewa zile hadithi kuhusu Mzimu wa Kipwerere, yeye anajawa na hamu ya kujua siri za mashetani wanaokaa mzimuni. Kwa nguvu walizonazo mashetani wa mzimuni, wangeweza kumiliki majumba makubwa na umeme, lakini wanaishi wapi? Pale msituni kwenye ule Mzimu wa Kipwerere. Hicho ni kinaya. Msimulizi kuingia kule mzimuni kinyume cha sheria pia ni kinaya. Tuweze kuongeza hoja zaidi kuhusu kinaya kama kinavyojitokeza katika hadithi yetu ya Mzimu wa Kipwerere.